Fanya nini? Kupigania haki za binadamu na kulinda hizo haki. Tumeandamana sehemu nyingi. Tumesaidia watu wajikomboe. Wa ANC walikuwa hapa. Tumeanzisha na redio ile external service ilikuwa ni kwa ajili ya kufanya nini? Ya kupeleka matangazo katika hizo nchi. Kupambana na hiyo ukiukaji wa haki za binadamu na za Waafrika wenzetu. Tumepinga ukiukaji wa haki za binadamu sehemu mbalimbali. Inakuwaje sasa ni haramu kwa hao wengine kuja kuangalia namna ambavyo tunaendenda? Pale serikali yetu inapokiuka haki za binadamu, jumuiya ya kimataifa inayo haki ya kukemea, kulaani, kukosoa na hata kudai Tanzania ibadilishe mwenendo wake, na hata kudai uwajibikaji kwa wale ambao wanatenda matendo machafu. Na ndio maana kama ukienenda vibaya, ukiwa kama Paulo, usije kucheza na sisi, una mikono michafu. Jumuiya ya kimataifa ina haki ya kufanya nini? Ya kukuwekea vikwazo au kuweka hata kuweka kuzuia watu wale ambao ni viongozi ambao wanaonekana ni vinara wa ukiukaji wa haki za binadamu, kuwawekea vizuizi vya kusafiri. Hati nasukuma hapa Marekani ushamwekea Makonda hiyo zuio, nadhani wengine ambao wametoka wamefichwa. Lakini na vile vile mataifa mengine wengine huwa wanazuia hata akaunti zao. Kama ikitokea akaunti zao za benki ziko katika hizo nchi zao, huwa wana nini? Wanazuia. Ni kawaida sana kwa Marekani kufanya hicho kitu. Marekani wao dakika moja kucheza, wana akaunti yako wanaikausha. Wanakaa nayo. Hiyo fedha watu wanachukua. Sasa sisi kama chama tunasema jumuiya ya kimataifa, watu wa jumuiya ya kimataifa wana haki ya kuja kuangalia mahakama zetu. Kuna na ni haki, sio kama tumejitungia tu. Kuna umoja, kuna International Commission of Jurists inasema ni haki ya wanasheria wa nchi moja kwenda katika nchi nyingine kuangalia namna gani kesi fulani fulani zinavyoendeshwa, kuweza kuangalia je, mahakama hizo zinatenda haki, mienendo yake inazingatia haki, na kwamba anayeshtakiwa aonewi. Hiyo ni International Commission of Jurists wanasema hivi. Mpaka hata wana manyo inaongoza. Na sisi wenzetu katika Afrika Mashariki tumesema kwamba tunafuata utawala wa sheria, na tuko tuna mahakama hata ya Afrika, ya mahakama ya haki ya Afrika Mashariki. Tuko sehemu moja, tunachagua majaji kutoka kila sehemu, kutoka katika nchi hizi, wanakaa pale Arusha. Tanzania tumepata bahati ya ajabu kwamba tuna mahakama ya Afrika makao yake makuu ni Arusha. Tuna mahakama ya Afrika Mashariki mahakama yake nini iko Arusha. Inatakiwa mtu ambaye umepewa heshima ya kukaa na vyombo muhimu kama hivi, tabia yako iwe ambayo haitiliwi hata mashaka, uwe msafi kama mke wa Kaisari. Lakini wenzetu naona kusarura ni sawa sawa. Wale wanaocheza ule mchezo wa mdundiko na nani sio wanasemaje, wengine wanasema nataka kumwaga radhi, huwa anasema, huwa anatoa onyo kwamba naomba mnishike ni nini, nataka kumwaga radhi. Sasa wenzetu hata kuomba tuwashike wasimwage radhi hata wasemi. Matendo yaliyofanyika ndio hayo ambayo kwa kweli yameifedhesha, yameaibisha nchi yetu. Sasa tumesikia kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapo jana. Kama chama tumesikitika sana. Tumesikitika sana na hatukutegemea kauli kama hiyo ingetoka kwa rais wa nchi yetu. Kwa sababu hili ni taifa ambalo lilijinasibu kwa muda mrefu kwamba ni kinara wa haki, wa kulinda haki za binadamu, utawala wa sheria, na kwamba linapenda Waafrika waheshimike kwa utu wao, kwa maadili yao, kwa mienendo yao, na kwamba tutaheshimu haki za binadamu. Na sisi kwa mfano ibara ya 14 ambayo rais wetu aliapa vile vile ni sehemu ya ibara ambazo alisema atazilinda, inasema hivi. Vyema wakati mwingine tusaidie kufundisha watu. Tuliambiwa na serikali hii kwamba raia wa Tanzania wanahitaji elimu ya katiba ya miaka 3 ili wafahamu katiba hiyo. Mpaka leo hiyo serikali hii haijawahi kutuambia hiyo elimu itaanza lini, lakini kama ambavyo Nyerere alimwambia Idi Amin, alimwambia Gaddafi kwamba amini aaminiki, nadhani serikali ya CCM ya Samia Suluhu Hassan haiaminiki. Sasa ibara ya 14 inasema hivi.
Kila mtu anayo haki ya kuishi na kupata kutoka katika jamii hifadhi ya maisha yake kwa mujibu wa sheria. Katiba yetu sio tu kwamba inahakikisha ile haki yetu ya kuishi, bali inataka sisi kama jamii, kama wananchi, kulindana uhai wetu. Kwa hiyo utegemee katika serikali ambayo inaagizwa na katiba ya nchi yake kwamba ilinde uhai wa watu, itaweza kudogolesha uhai wa mtu kwamba kufa ni kufa tu. Mwananchi mwenzetu ameshikwa kwenye gari, ametekwa, ameuawa, mwili wake umeonekana pale. Huwezi ukasema kwamba kufa ni kufa tu. Ni jambo la kusononesha, ni jambo ambalo linafanya sisi wote kama jamii tunatakiwa tukasirike, tuseme haiwezekani katika jina letu. Kama Watanzania hatuwezi kukubali kwamba mwenzetu maisha yake yapokwe kiuni kabisa, alafu ionekane kwamba ni sawa kama kuku amechinjwa. Mdude ametekwa mpaka leo hii mambo yanaonekana kwamba ni sawa tu. Soka ametekwa na wenzake, amepotezwa, tunaona nini? Ni sawa. Sasa sisi kama taifa na kama mtu anaheshimu mkataba wa Montevideo au mahusiano ya kimataifa na ule wa Vienna Convention, huwezi ukataka kwamba nchi yetu iwe kisiwa. Tarehe 20 ya mwezi wa 5 mwaka 2022, Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania alikutana na kamati ya Chadema ile ya maridhiano. Na katika mkutano huo pale Ikulu alisema kwamba ana jukumu la kuifungua nchi yetu. Ilikuwa imefungwa, milango ya mahusiano ilikuwa imefungwa. Ana jukumu, anafanya kazi ya kuifungua nchi yetu ili iweze kuchangamana na kuingiliana na kuaminika na mataifa mengine. Kwa vitendo hivi na kwa kauli ya jana ni kwamba tunaashiria kufunga milango yetu, kwamba sisi ni haki kukosoa wengine, lakini hatutaki kukosolewa, au ikitokea moto kwa wengine hautuhusu tena. Tunataka kuwa watu ambao ni insular, na kwamba serikali yetu ina kibali cha kufanya chochote kile na isikemewe na watu wasiangalie. Lakini napenda kusema Chadema inaposema ni kwamba taifa letu ni taifa ambalo linatakiwa kufuata utawala wa sheria. Katiba inasema hivyo. Serikali yetu, katiba yetu haijasema kwamba serikali haitakiwi kuheshimu haki za binadamu. Na vile vile ningependa kutoa somo jingine kwa watawala wetu hawa. Naomba wakasome ibara ya 26 ya katiba ya nchi yetu, lakini niwasaidie kuwasomea kwa hivi sasa. Lakini wale ambao wamejinasibu kwamba ni manguli wa sheria wako huko serikalini, waenda wakasome hii. Bahati nzuri hawakuandika hii, kwa hiyo hakuna hata mmoja aliyekuwa kule serikalini ambaye aliandika hii katiba, sababu mzee Warioba ambaye aliandika katiba yuko sehemu kubwa yuko nje ya serikali. Nasema hivi, kila mtu ana wajibu wa kufuata na kutii katiba hii na sheria za Jamhuri ya Muungano. Katiba yetu nasema maisha ni matakatifu, nchi yetu ni utawala wa sheria, lazima tuifuate. Katika kesi ambayo juzi tumeizungumza, kulikuwa mahakama ya rufaa, lakini kulikuwa na tamko limenukuliwa katika kesi ya Shamte ambayo Jaji Barnabas Sabata aliamua ule mwaka wa 86. Alisema lile wazo au dhana ya kufikiri kwamba rais yu juu ya sheria si kweli katika nchi ambayo ni Jamhuri ya Muungano, ambayo ni jamhuri. Ni kweli katika nchi ambazo za kifalme, mfalme yu juu ya sheria, lakini si Tanzania. Si Tanzania. Na Tanzania tumesema hivyo kwamba kila mmoja wetu, ibara ya 26, kila mtu, hajasema kila mtu isipokuwa rais, si ndio? Kila mtu isipokuwa serikali, tumesema kila mtu. Kwa hiyo utawala wetu, na ndio maana ibara ya 8 inafanya nini? Inawataka wawajibika kwa wananchi. Sisi kama chama cha siasa, kazi yetu ni kukosoa, ni kutaka vile vile kupigania madaraka, lakini tunasema kwamba wale ambao wana madaraka wanawajibika kwa wananchi. Kwa hiyo tunapokuwa tunazungumza hapa, Ni kutekeleza ibara ya 8 ambayo naomba vile vile niisome. Ibara ya 8(1). Jamhuri ya Muungano ya Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya demokrasia na haki ya jamii, na kwa hiyo wananchi ndio msingi wa mamlaka yote, na serikali itapata madaraka na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii. Sio wala sio kwa mujibu wa sheria. Wananchi ndio wanatoa madaraka kwa nini? Kwa serikali. B, lengo kuu la serikali itakuwa ni usawa wa wananchi. Haijasema kwamba lengo kuu la serikali ni nini? Kuangamiza wananchi. Che, serikali itawajibika kwa wananchi, sio kwamba wananchi watawajibika kwa serikali. Haya ni maneno, sio maneno madogo au mepesi mepesi kwamba imeandikwa tu. Ni maneno au ni dira ya namna gani nchi yetu inatakiwa kuwa. Watawala walioko serikalini, viongozi wetu wafahamu kwamba madaraka hayo wametoka kwa wananchi, lakini wenye madaraka wenyewe ni nani? Ni wananchi. Na ndiyo maana kila baada ya miaka 5 hawa ambao wamepewa, wamekasimiwa madaraka ya wananchi kwa muda, si ndio? Sehemu ya madaraka, sio yote, ambao wamekasimiwa sehemu ya madaraka ya wananchi kwa kupitia serikali, utakiwa kurudi na kuomba nini? Kibali cha wananchi kupitia uchaguzi. Sasa ndio maana kwamba uwezi ukasema kwamba wewe serikali ambayo unataka madaraka ujitungie kanuni za kubakia madarakani, unakiuka madaraka ya wananchi. Na mimi tunaposema kama Chadema, kupoka au kusigina madaraka ya wananchi ni uhaini dhidi ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Huo ndio uhaini. Na ndio maana sasa Chadema inadai kuwajibika kwa viongozi wetu, si kwa misingi kwamba tunawachukia, hatupendi wao madarakani, lakini kama ukishinda hatuna nini? Hatuna kingine bali kuheshimu nini? Kwa kuwa wamefanya nini? Wamechaguliwa na wananchi. Lakini kama wanaweka mfumo ambao maamuzi ya wananchi hayaheshimiki au hayapatikani, Chadema hawezi kufumbia macho. Sasa sisi kama chama tunasema kwamba tunataka mfumo ambao tunaheshimu sisi wa Chadema ambao ni dira yetu, na kamati kuu itazungumza kwa usahihi kabisa. Sisi ni kwamba tunasema tunataka kuwa na mahusiano mazuri na jumuiya ya kimataifa. Chadema inatambua haki za kuchangamana na mataifa mengineyo, inaheshimu mikataba ya haki za binadamu, inataka ushirikiano mkubwa zaidi wa kikanda na wa kiulimwengu. Tunataka ile mataifa ambayo itatuheshimu sisi kwamba tuna haki ya kuwa na uchumi mzuri kabisa, kuboresha maisha yetu na kuweza kufanya Watanzania kuwa ni nini, wenye hali njema. Lakini tungependa zaidi si tu Tanzania iendelee, bali mataifa yote ya Afrika yaendelee. Kama nilivyosema wakati ule uliopita, Mwafrika katu kamwe hataheshimika eti kwa nchi moja kuwa bora, bali katika umoja wetu kama Afrika tuwe bora, ili heshima, rangi hii ambayo imeonekana kama ni dhalili iweze kufanya nini? Kupata heshima yake na istahili. Ni watu ambao tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu kwa rasilimali nyingi, lakini kutokana na kuongozwa vibaya. Tena hawa mwaka ule wa 67 ili katika ile azimio la Arusha wanasema ili tuendelee tunahitaji nini? Tunahitaji watu, siasa safi, tunahitaji ardhi, watu, siasa safi na nini? Na uongozi bora. Kwa hiyo msingi mkuu wa kuongoza nchi yetu, si ndio? Ambayo ni nini? Msingi mmoja wapo mkuu ni nini? Kuwa na uongozi bora. Huwezi ukapata uongozi bora kwa watu ambao wameweka mfumo ambao unasababisha watu waibe kura au wasigine matakwa ya wananchi. Si msingi wetu huo. Tungesema sisi maadili yetu ya kama Watanzania ni kwamba tunataka kuwa tumetambua kwamba ili tuendelee ni lazima tuwe na uongozi bora, na wala sio uongo. Angalia Botswana ilikuwa wapi na ipo wapi. Angalia Malaysia ilikuwa wapi mwaka 82 wakati Mahathir Mohamad anaingia na ipo wapi. Angalia Singapore ilikuwa wapi mwaka ule 66 wakati nani Lee Kuan Yew anachukua, leo wako wapi? Angalia nchi ambazo zimeheshimu misingi ya demokrasia, zimejua kwamba wananchi, zimekuwa na uongozi bora, zimesimamia misingi ya uongozi bora. Angalia Norway ilikuwa wapi mwaka 69. Norway ambayo wanatupatia mapesa mengi sasa hivi. Mwaka 1900 ilikuwa ni nchi maskini kushinda zote Ulaya.
Leo ni nambari moja katika vipimo vile mizania nini ya maendeleo ya watu. Sababu gani? Uongozi bora na kuwa na uchungu na namna njema kabisa ya kutumia rasilimali na mafao na rasilimali fedha za nchi. Na sisi Tanzania, nchi pekee yenye Tanzanite duniani, tumetopea katika lindi la umaskini. Tumekuwa wataalamu wakina Matonya wapya. Uongozi wetu sasa hizi ni kwamba nitaleta misaada zaidi, si ndio? Si nitasaidia kwamba vijana wafanye nini, wapate ajira nyingi, tutatengeneza viwanda vizuri, nafanya watoto wapate elimu nzuri ya maana zaidi. Lakini namna gani nitaenda kuomba huko, nitaenda Uarabuni, nitaenda China, nitaenda wapi kwenda kuomba omba. Trump anakuja angalau anatupatia shock therapy, wanatushtua kwamba sivyo, jitegemeeni. Huwezi kuwa na Tanzanite, huwezi kuwa na bandari zako hizi ambazo serikali sehemu imezigawa, huwezi kuwa na nini na maziwa. Wewe una maziwa, una ziwa kubwa la tatu hapa duniani, una ziwa la pili kwa kina hapa duniani, alafu wewe umetopea katika umaskini. Una ziwa lenye samaki wa aina nyingi kushinda yote duniani, alafu wewe unatopea katika umaskini. Una chuma, una almasi, una dhahabu, una tanzanite, una ardhi nzuri, alafu wewe umetopea. Una mlima Kilimanjaro, una hiyo hata hiyo Zanzibar, alafu wewe ni omba omba. Kuna shida hapo. Shida yetu kubwa Tanzania ni uongozi bora, na ndio maana Chadema inasema yenyewe iko tayari kuweza kuongoza wananchi katika kuelekea huko. Sio safari nyepesi, lakini inatakiwa kufumua na kuweka mfumo upya wa namna kuweza kuiongoza nchi yetu. Lakini lazima tutambue kwamba sisi ni sehemu ya nini, ya jumuiya ya kimataifa. Lazima tuheshimu mikataba na maagano ya kimataifa ya haki za binadamu. Watu lazima waje. Kama sisi tu wasafi, kama mambo yetu yako safi, unaogopa nini? Mfumo mojawapo, msingi mojawapo wa ushirikiano wa kimataifa ni uwazi. Uwazi katika namna gani serikali yako inaendesha watu, utawala bora, namna gani serikali yako inaenda. Unaogopa nini? Tunasema kwamba sisi wanasheria kwenda kuangalia kesi inavyoendeshwa kokote kule ni haki yetu. Ndio maana hata uchaguzi hizi, mbona watu wanaenda kuangalia uchaguzi? Kwani kule wanaenda kwenye yule mwanasheria anapokuja pale anatakiwa azungumze mahakamani, labda aombe kibali kwamba awe sehemu ya nini, ya timu ya nini, ya mawakili wa utetezi. Tunaruhusiwa hapa Tanzania, tunaruhusu, jaji mkuu anaruhusiwa kumkubali wakili wote kutoka Jumuiya ya Madola kuwa wakili hapa Tanzania kwa kesi maalum. Anaweza kuja, naomba ni wakili katika kesi fulani. Kama anakuja hapa anaendesha hiyo kesi, akimaliza fanya nini, ameondoka. Na sisi tumesaidiwa wenzetu wa Meru wakati wanapigania ardhi yao ile miaka ya 50, waliwaajiri kina Seaton wakaenda kufanya nini? Kuwatetea Umoja wa Mataifa. Tunakubali hivyo. Nilikuwa na mwalimu wangu pale Harvard Law School, Professor Abraham Chase, alitetea Nicaragua dhidi ya Marekani, nchi yake yeye mwenyewe, katika nini, ICJ. Sasa unashindwa kuelewa haya yanatoka wapi. Na hii ni baada ya tafakuri, tumetokea tafakuri kubwa kwamba timu imeundwa, tume imeundwa, imepitia mahusiano yetu yote nini ya kimataifa, uzoefu wetu wote, tuje na sera mpya nini ya uhusiano nini wa kimataifa. Alafu ndio tunapata kauli ile ambayo tumefanya nini, tumepata jana. Inanisikitisha sababu angalau masuala haya kama chama tunayafahamu, yanatusikitisha. Tunategemea sisi kwamba serikali yetu ina nafasi ya kurekebisha hilo. Ina nafasi ya kurekebisha hilo. Sisi Tanzania kama wala Chadema tuseme kwamba tunataka upendeleo wote ule. Kama mmemshtaki mwenyekiti wetu, kesi iwe iendeshwe kwa uhuru tu. Kama ana hatia, mahakama imkute na hatia. Kama hana hatia, itamkwe hivyo. Lakini kila mtu anaangalia ile kesi aone kwamba haki imefanya nini, imetendeka. Haki sio tu itendeke, bali ionekane inatendeka. Ndio msingi huo. Ndio maana wanakuja hao watu, wanakuja hapa wakisema wale wanaharakati. Na bahati nzuri rais mwenyewe alishawahi kutuambia yeye alikuwa miongoni mwa wanaharakati. Sasa wanaharakati umekoma baada ya kuwa rais. Wanaharakati ni kitu cha kudumu. Tunaangalia Bwana wetu Yesu Kristo kwa mfano, mimi ni Mkristo hapa, alikuwa mwanaharakati mpaka dakika ya mwisho, ndio maana akatukomboa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwanaharakati, amepigana vita sawa sawa, akafukuzwa kutoka Maka akakimbilia Madina, tena akaweza kufanya kupambana kuweza kurudi, akashinda akarudi Maka, ndio dini ya Kiislamu ikasambaa ikaenea.
Harakati ni sehemu ya watu. Watu wote ni mabadiliko, wanaleta mabadiliko. Martin Luther King, ningependa kumwalika rais. Angalia harakati za Martin Luther King kule Marekani kupigania Afrika. Na ningemwalika asome barua ya Martin Luther King, letter from Birmingham jail. Akasome. At your pleasure akasome. Lakini itamsaidia sana kufahamu unyeti na umuhimu wa kuheshimu haki za binadamu. Mtu anayeheshimu haki za binadamu ni mtakatifu. Serikali inaheshimu haki za binadamu si dhaifu, ni madhubuti. Napenda kumwambia rais na serikali, serikali inayoheshimu haki za binadamu si dhaifu, bali ni serikali madhubuti, kwa sababu inaweka misingi mizuri na kupunguza nini? Matendo machafu, kupunguza dhuluma, kupunguza watu kuuana, kupunguza watu kufanya nini? Kuharibiana mali. Inapunguza makosa katika jamii, inaheshimu haki za binadamu. Kwa hiyo sisi Chadema tunaamini kwamba tukipata madaraka kwamba tutaheshimu bila hata kufikiria, hata tukiwa kwenye ndoto, hata tukiwa kwenye ndoto zetu tutakuwa tunafikiria kuheshimu, tutaheshimu haki za binadamu bila hata kujiuliza maswali. Haki za binadamu lazima tuzingatie. Mtu anayekosa atashtakiwa, ambaye hajakosa asionewe. Rais mwenyewe alituambia kuna kesi za kubambikizwa. Alipoingia tu madarakani asema kuna kesi 147 za nini? Za watu kubambikizwa. Alifahamu tatizo la mfumo, ameunda tume ya haki jinai. Nini kimetokea kwenye tume ya haki jinai? Bado tuko pale pale. Sababu gani? Uchaguzi. Tuache mambo yaendelee hivi hivi, nishinde uchaguzi katika mazingira haya haya na mambo yaendelee. Kwa hiyo kama chama hayo ndio bado tulikuwa tunataka kuyasema. Nashukuru sana kwamba mmeweza kutusikiliza. Ujumbe ambao tumefikisha, tunasema kwamba tunataka Watanzania waendelee kuunga mkono Chadema. Jumuiya ya kimataifa ifahamu jinsi gani ambavyo Chadema imefarijika sana kwa uungaji mkubwa ambao imeupata katika kesi ya mwenyekiti wake Tundu Antipas Lissu. Chadema ambavyo inalaani kwa nguvu zake zote ukiukwaji wa haki za binadamu ambao ulijitokeza katika tokea kesi hii imeanza, na jinsi ambavyo wale watazamaji wa kimataifa walikuwa wanakuja kuangalia kesi ambavyo walishikwa na kuondolewa hapa nchini kwetu, imechafua taswira ya nchi yetu na vile vile imechafua taswira ya viongozi wetu, kwa sababu wengine hata hivi sasa wanatishiwa kwamba hata kwenye hizo nchi wasiende. Na hii inatokea wakati Tanzania ilikuwa inafanya nini? Huyo Profesa Janabi alikuwa anapata nafasi. Janabi kama alikuwa tunaona wa maana sana baada ya kubakia Tanzania hapa. Kwa hiyo tumeamua kwa sababu kwamba aenda ahudumie Afrika. Maana yake tunatakiwa kuheshimu namna wenzetu na tuendane na wenzetu. Tujifunze namna ya diplomasia ambayo ni ya haki za binadamu. Na maana hiyo tutaheshimika na tuendelea kuonekana kwamba ni kinara wa haki za binadamu. Tuliongoza mataifa ya Afrika kupigania uhuru wa kusini mwa Afrika na tunaheshimika kwa hilo. Na kwa maana hiyo tusitake sifa yetu nzuri ambayo ilikuwa imepatikana huko nyuma kwa gharama kubwa ikachafuliwa na watu ambao wana malengo ya muda mfupi ya kubakia tu madarakani bila kuangalia malengo ya muda mrefu ya ustawi na maendeleo ya nchi yetu. Asanteni sana.